Katika majonzi hapa. Aliyewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania na timu ya Yanga Africa mwaka 1970 Mohamed Msomali amefariki dunia ghafla nyumbani kwake manispaa Morogoro, akiwa usingizini. Mazishi yatafanyika kesho huko huko Morogoro. Nora Uledi ana taarifa zaidi.
Msemaji wa familia hiyo Boma Kilangi amesema marehemu Msomali amekutwa na mauti akiwa usingizini chumbani kwake majira ya saa 7 mchana na kifo chake kimebainika baada ya kuamshwa na mjukuu wake kwa ajili ya kupata chakula cha mchana.
Mjukuu kumgongea chumbani kwenye saa 7 kasoro, babu amke kula chakula, basi hakuweza kuamka. Akaona ngoja mwite bibi yake, akamwita bibi yake kwenda kumwamsha. Kuingia ndani akakuta hatikisiki. Wakatoka hapo mpaka kwa mzee Rusewa ambaye mstahiki, meya mstahiki wa zamani. Ametoka pale kuja kucheki hapa akakuta huyu bwana tayari ameshatangulia mbele ya haki.
Kifo cha Msomali kimewashtua wapenzi na mashabiki wengi wa soka nchini, akiwemo kocha wa timu ya Majimaji Peter Mwinyi na wadau wengine ambao hapa wakizungumza namna walivyomfahamu.
Ameacha wanafunzi wengi sana wa mpira kule mkoani kwetu Ruvuma. Kwa kweli sisi tunasononeka, tunasikitika sana kuondokewa na mwalimu Msomali.
Alikuwa na uwezo mkubwa. Kwanza mchezaji, alimechezea sana mpaka kwenye timu ya taifa. Na halafu pili ni baada ya hapo akasomea ualimu na alikuwa mwalimu mzuri.
Mwili wa marehemu Mohamed Msomali unatarajiwa kuzikwa kesho majira ya saa 7 mchana katika makaburi ya Kola manispaa ya Morogoro.
Naam, asante sana Nora Uledi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TBC, habari hiyo ya msiba ndio inahitimisha habari za.